Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba za asili Afrika Mashariki na dunia nzima. Nikisema na dunia nzima nikiwa nina maana kwamba wewe uliopo sehemu yoyote usisite. Usisite, huduma itakufikia, tiba itakufikia, kila kitu unachokihitaji kitakufikia hapo pasina shaka. Kwa wale wenye uwezo wa kufika hapa nilipo, wa kufika sehemu nilipo, pasina shaka na wakaribisha, wala wasiwe na wasiwasi wowote, waweze kukaribia ili tuweze tukasaidiana yale yatakayokuwa yanahitaji mkono wangu uweze kushika kwa wakati huo. Kwa hiyo ndugu zanguni, msiwe na wasiwasi. Siku ya leo tunaendelea na mada zetu na elimu zetu mbalimbali zinazoendelea katika hii TV yetu. Na ningependa kuwapa elimu ya leo ni elimu ya sarafu za kale. Jinsi sarafu ya zamani inayoweza kukupatia mafanikio katika maisha yako. Jinsi sarafu inavyoweza kukupatia nguvu katika biashara zako. Na ninapenda kurudia mara nyingi kwamba tiba ninayowapa na maelekezo ninayowapa, ninapenda kuwarahisishia wale ambao mnapenda kwenda kutafuta mali zenye masharti, mali zenye maagano, mali za kukufanya kwamba wewe uwe ni mtumwa. Sasa mimi nawapa njia za kukufanya wewe upate mali pasina kwenda kufanya wewe uwe ni mtumwa wa kila siku. Mali zinakusumbua. Mali tutafute, lakini tujue kwamba hata uwe bilionea kiasi gani, lakini huwezi ukaishi miaka 200 katika hii dunia. Sasa na kama huwezi ukaishi miaka 200 katika hii dunia, lazima ufikirie ni mambo gani ambayo umefanya katika hii dunia, umewafanyia binadamu wenzako ambao walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Umewatesa kwa ili wewe upate mali, umewatesa kwa kutoa roho zao, umewatesa kwa kuachanisha mili yao na roho zao, umewafanya ni watu wenye kuhangaika katika hii dunia. Basi wewe unatakiwa ujitathimini na mali hizo unazozitafuta. Lakini nataka niwasihi, si kila mali unayokwenda kutafuta lazima utafute mali itakayokuumiza, itakayoumiza familia yako, itakayoumiza watu wako karibu. Sasa unaweza ukatafuta sarafu, kuna sarafu ambayo inaweza ikakupa muujiza wa kuvuta pesa. Unatafuta ng'ombe, tafuta sarafu hiyo. Ukishatafuta sarafu, unatafuta ng'ombe. Lazima hapo upate ng'ombe, lazima upate ng'ombe wa kafara, kwa sababu unatafuta nguvu ili ufukie, kwa sababu hiyo sarafu utakapokuwa umeitafuta na umetafuta huyo ng'ombe wako, ina maana hiyo sarafu, kitu cha muhimu cha kukifanya, unachukua ile sarafu. Ukishachukua ile sarafu, unaenda kwenye jiko. Kuna jiko lile ambalo lilishatumika, yani kuna sehemu watu walihama wakawa, kuna jiko lilikuwa linatumiwa miaka nenda rudi, watu wakahama. Sasa wakaacha kama gofu. Sasa pale sehemu ambako walipokuwa wanatumia kwa ajili ya kupikia pale, ukisha papata pale, kachukue ukafukie ile sarafu. Ukishafukia ile sarafu, baada ya siku nne, fukua hiyo sarafu. Yaani ukishaifukia alafu baada ya siku nne fukua hiyo sarafu. Ukishaifukua hiyo sarafu, inatakiwa sasa ndio ufanye ilo tambiko la huyo mnyama ng'ombe ambayo uliyokuwa umemwandaa. Unachukua hiyo ng'ombe, huyo ng'ombe. Lakini kinachotakiwa huyo ng'ombe inatakiwa angalau awe ni ng'ombe mweupe au mwekundu, angalau ng'ombe mweupe au mwekundu. Alafu kitu kingine inatakiwa upate na ubani maka. Ubani maka, ukishapata ubani maka huyo, Unachukua yule ng'ombe. Ukishamchukua yule ng'ombe, sio kwamba yule ng'ombe unamchinja, hapana, humchinji. Yaani ukishachukua yule ng'ombe unakata mkia wake. Yaani ile siku ya nne unachukua yule ng'ombe, ukifukua ile sarafu, unamchukua yule ng'ombe, unakata mkia pa. Unakata mkia akiwa mzima vile vile. Ukishakata mkia akiwa mzima vile vile, unachukua ule ubani, unakuwa unautafuna. Ukishakuwa unautafuna ule ubani, unameza yale mate ya ule ubani. Ukisha meza yale mate ya ule ubani, ubani ule unautafuna unakuwa kama bigiji. Ukisha utafuna ule ubani ukiwa kama bigiji, unachukua ile sarafu unaiweka pale kwenye ule mkia, alafu unakuwa unaigundisha kama gundi. Unagundisha kama gundi. Yaani unagundisha, inakaa ile sarafu inakaa ndani ule ubani, unaigundisha ile sarafu. Ukisha igundisha ile sarafu, ina maana wewe unaichukua ile sarafu unaenda kuhifadhi ambako mtu mwingine yoyote hawezi kwenda kuchukua wala kuiona wala kwenda kuitumia. Sasa ndugu zanguni, nimewaambia hivyo. Nataka niwaambie kitu kimoja. Mtu unapofanya hivi, ina maana kwamba unaenda kuinua biashara. Kuna watu mnaenda kutafuta chuma ulete sijui ili kwamba kuku akila mahindi matano, kuku akila utajiri wako. Sasa hii inakuwa inakuvutia pesa kwenye biashara. Biashara yako inainuka. Kwa hiyo ule mkia na ile sarafu ya zamani ndiyo nguvu ya kukufanya, yani ni mvuto. Yani ina maana ni mvuto wa kukuvutia pesa, ya kufanya biashara yako inainuka. Kama wewe ulikuwa unalisha shule, utaanza kupewa tenda za vyakula shule, jeshini, wapi. Yaani biashara kila mtu unakuja, tenda zinakuja, mara inatokea fursa hii, inatokea fursa hii. Sasa ile ni nguvu ya ile sarafu, ni nguvu ya lile tambiko lako la kafara lako ulilolifanya. Lile kafara halina haja la kusema kwamba mimi ninakwenda kuua mimi. Wewe ni kila baada ya mwaka inatakiwa kwamba unachinja ng'ombe mmoja. Yule ng'ombe ukichinja, watu watakula, wataburudika. Ndiyo sadaka yako. Ni sadaka itakayompendezesha Mwenyezi Mungu, ni sadaka ambayo itakuwa ni sadaka ni nzuri. Kwa hiyo wewe pale, huo ni mvuto. Huo ni mvuto ambao wewe huna haja ya kwenda kwa mtaalamu kwamba nimwagie dawa nisafishe. Unakuwa una mkia wako ambao ni mkia ambao unavuta biashara. Kama una maduka sehemu ambako ni za watu wengi, ndio unakuta watu, unaweza kuwa unataka kuingia kwenye duka hili, unaingia duka lingine, kumbe watu wana mvuto wao ambao unavuta, ingawa watu wengine wana misukule yao, lakini hii inazuia hata wale waliofuga misukule ya kuwavutia vitu vyao dukani. Hii inakuwa ni zaidi ya watu waliotengeneza majini yao yanayovutia watu vitu kwenye maduka yao. Hii inakuwa inakufanya wewe unakuwa msafi, unaweza ukawa unakunywa pombe zako, unaweza ukaoa wake unavyotaka wewe, lakini mali ikawa inashamiri, na hata siku ambapo hautakuwepo duniani watoto wataifurahia hiyo mali, watoto wataisherekea hiyo mali na wataiendeleza. Kikubwa inatakiwa katika ndugu lazima ajue wewe unafanya nini. Hiyo sadaka yako ni ya nini? Huo ni mvuto wako, kwa sababu sio mbaya kama unachukua sijui kitabu msahafu unaweka, unasema mimi msahafu wangu ndio unanivutia pesa. Kwa hiyo unashindwaje kusema huu msahafu bwana ndio nimeuweka, siku hata nikifa kinachofanya biashara yetu imarike ni hii. Lakini kila mwaka toa sadaka hivi, chinja mbuzi. Ni vitu ambavyo si, yani usijali mtu anasema nini kwenye mafanikio. Kwa sababu wewe jali hiki ninachokifanya, ninafanya makosa kwa Mwenyezi Mungu, namkosea Mwenyezi Mungu. Lakini ukijali kwamba namkosea mwanadamu, utakufa ukiwa masikini, utakufa hujatimiza wajibu wako, utakufa hujatekeleza majukumu ulioletewa duniani uyatimize. Mwenyezi Mungu atakwambia alikuumba ulete duniani kufanya nini? Kuja kushangaa, kuja kuwa mwoga, kuja kuwa na hofu, kuja kuwa mtumwa, kutokusaidia watoto wako, watoto wako wasiishi zawadi uliopewa ya watoto, wasiishi maisha mazuri. Kwa hiyo usifikirie kitu gani wa binadamu wanasema. Fikiria namkosea hili jambo Mwenyezi Mungu kwa kiwango gani. Jambo la kumkosea Mwenyezi Mungu ndio likuumize. Lakini ukiwaza namkosea mwanadamu, umechelewa. Umechelewa ndugu yangu, na hautafanikiwa katika maisha yako.
Ndugu zanguni, ni elimu chache niliyotaka niwape siku ya leo. Hiyo elimu ndogo, nafikiri utakuwa umenielewa kwa umakini na umeelewa maana nilikuwa nataka kuambia mafanikio yapo kwa njia gani ambayo hayana kitu cha kumkwaza Mwenyezi Mungu. Ni mafanikio safi na mafanikio hayakukufanyi wewe ukawa mtumwa wa kila siku, ambako itabidi itafikia na wewe uende ukaitumikia ile mali ambayo ulikuwa unapewa na roho ambazo ni mbaya, roho ambazo ni chafu. Ndugu zanguni, asanteni sana kwa kunisikiliza na shukuruni, na endeleeni kunifuatilia. Kikubwa endelea kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata vipindi vingi, elimu nyingi na ikakunufaisha katika maisha yako, katika biashara yako, ikakutoa kwenye malazi hayo unayokuwa yanakukumba kila siku, kwa sababu vipindi vipo vingi sana vya kuweza kukuinua wewe. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu sana.